Kwa leo michezo imekaaje hasa? Kuna mchezo wowote wa Kiswahili leo?
Ahmed, hilo ni moja kati ya maswali ambayo nilikuwa nimeandaa leo na nikilitazama sasa hivi
Nadhani kwa muda ambao tuko nao, kwa maswali ambayo Utaje tu mchezo kwa sababu maswali hapa
tuna mchezo. Kuna mchezo ambao utaenda na ni mchezo kati ya Malaga wakiwa nyumbani watakuwa wanawakaribisha Atletico Madrid. Ni mchezo mkubwa. Bahati nzuri mchezo huo nitakuwa nikiutangaza mwenyewe moja kwa moja.
Hello, habari yako? Mzima?
Mzima, kwema.
Kwema kabisa. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Eh?
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Joseph Kuyela, niko Tabora.
Joseph kutoka Tabora, karibu sana. Mimi nina maswali hapa ya kukuuliza na kuweza kuondoka na zawadi hizi. Uko tayari kujibu swali?
Eh, niko tayari.
Naomba nirudie lile swali lile.
Haiwezekani kwamba washagugu.
Naomba unitajie idadi ya timu. Naomba unitajie idadi ya timu zinazoshiriki La Liga. Ngapi? Hello?
Hiyo swali Ahmed limemtoa mtu mshale. Amekimbia.
Ameingia mitini.
Mteja ambaye ametupigia hivi sasa Azam TV, mambo yamekuwa ni tofauti kidogo Ahmed, lakini mchezo ambao utakuwa unakwenda live ni ule wa Malaga wakiwa nyumbani watakuwa wanakaribisha Atletico de Madrid, na ni mchezo ambao utatangazwa kwa lugha ya Kiswahili. Burudani ambayo pia imetambulishwa ndani ya Azam Sports HD. Sitaji channel kwa sababu na yenyewe ipo kwenye mkakati huo huo wa mwanzo, lakini kiukweli nitajisikia vibaya sana kama nitakuwa naondoka na hizi zawadi.
Mtazamaji, hello. Habari yako bwana?
Halo.
Habari yako, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Amani, natoka Tabata.
Bwana, kuna swali rahisi mno hapa la wewe kuondoka na jezi siku hii ya leo ama kuondoka na t-shirt ya La Liga. Taja tu idadi ya timu zinazoshiriki La Liga.
Timu ngapi zinashiriki?
Timu ngapi zinashiriki kwenye
8?
Pole sana, lakini naweza nikakuuliza swali lingine.
Klabu 8 zinashiriki.
Umekosa swali hilo, naweza nikakuuliza swali lingine. Taja michezo ama mechi tatu za timu tatu ambazo hutangazwa kwa Kiswahili kupitia Azam Sports HD.
Mechi inayoonyeshwa usiku leo Ahmed Abdallah ni mechi ya timu gani na timu gani ambayo
Barcelona na Arsenal.
Haya.
Mimi nikutakie tu weekend njema kwa sababu umefeli maswali yote. Jamaa ametoka kabisa kwenye La Liga.
Mimi shukrani sana bwana. Naona kila dalili za kuondoka na zawadi zangu. Mimi ninachokifanya Ahmed, ngoja nianze kuzipakia. Manake kuna mpango wa kuja kwenye kipindi kingine nikiwa nimeivaa nyingine.
Sawa sawa.
Bila shaka kabisa, kwa sababu wateja wetu wa Azam TV wameonyesha nia
kumalizia tu sasa kile ambacho wamekikosa hii leo hapa wanaweza kukipata wapi? Hususan itakuwa ni kwenye TikTok nadhani.
Bila shaka kwenye TikTok, lakini tuna vipindi vingi vya michezo Ahmed ambavyo tunajaribu kuwafikia Watanzania kwa kila namna, hususan wapenzi wa Azam TV ambao wanajitoa kwa muda wao kwenda kulipia vingamuzi. Lakini pia niwakumbushe tu kwamba moja kati ya vigezo vikubwa ambavyo vitakufanya uwe ni mmoja wanaoingia kwenye ile draw kubwa ya kwenda nchini Hispania, wanapaswa kuwa unalipia kingamuzi chako ndani ya miezi mitatu pasi na kusita.
Sawa sawa.
Mwezi huu ukiisha umelipia, mwezi huu umeisha umelipia, ni miezi mitatu. Uwe na pasi yako ya kusafiria, kwa sababu mwisho wa siku tutakuwa tunahitaji hiyo kwa ajili ya tiketi yako ya ndege, kwa ajili ya kushughulika na visa yako kwenda kula ile bata ama shushu kule nchini Hispania. Na ni mchezo mkubwa kabisa unaenda kuushuhudia kati ya Granada na Barcelona. Nikiwakumbusha tena katika mchezo ambao walikwenda mashabiki wawili wa msimu uliopita, walikwenda kuangalia mchezo kati ya Deportivo La Coruña na Barcelona. Barcelona alikuwa anapotea kwa jumla ya mabao 2-1. Kwa hivyo
watu wa mashabiki walipata fursa ya kupata zile autographs za wachezaji kama
Neymar alisaini,
Kwa ndoto yako inatimia hatimaye. Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana Ahmed.
Tutaendelea kuja hapa mpaka pale ambapo kampeni hii ama promotion hii itakapokamilika, pale ambapo tutamwezesha ama tutawezesha Watanzania kuelekea Hispania kuiangalia La Liga ambayo inaonyeshwa kupitia Azam Sports HD moja kwa moja, ukiwa dimbani pale umekaa kwenye kiti chako unaangalia vitu ambavyo vinaendelea. Hii ilikuwa ilianza na Soka Club.
Tukaingia kwenye fans moment, lakini nikukumbushe vile vile, ukiwa kama shabiki wa soka unaweza kuendelea kuichangia timu ya Tanzania vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys, kwa maana ya kuiwezesha basi kutuma hela kupitia namba 223344 kwa mitandao yote ile, chochote kile ambacho uko nacho, ili kuiwezesha timu hii kwenda Gabon na kombe la dunia vile vile. Mimi ni Ahmed Abdallah na awali kabisa
Kesho tena kwenye Fans Moment kama kawaida.
Ndio.
Tutakutana tena jioni baada ya michezo kumalizika. Nusu saa ya mwisho mimi nakuja tena na zawadi zingine, lakini kesho nakuja nimevaa ya Valencia.
Kama Waswahili wanavyosema, kesho pia ni siku. Shukran sana Shimu Ibwe, shukran sana Walter Harrison, shukran sana Ali Mayai Tembele, shukran sana kwa timu nzima ambayo imeandaa siku hii ya leo, tukianzia na Vodacom Premier League mpaka hivi ambavyo tunahitimisha. Mimi ni Ahmed Abdallah, nikutakie tu utazamaji mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Kwa heri.